Mama Samia Suluhu Hassan, president wa Tanzania, lakini sisi hatuwezi kutambua wewe kama president kwa sababu uliiba kura wakati wa uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10. So Mama Samia Suluhu, tumeona tabia nyingine yenye haifai kabisa hapa Afrika. Watu wa Tanzania walitangaza maandamano, walichukua barua wakapeleka kwa IG, anaitwa Afande Muliro, wakampatia, wakamfahamisha ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 12 watakuwa na maandamano. Wakachukua nafasi, wakachukua muda wao, wakampigia Afande Muliro simu. Afande Muliro alipokea simu. Afande Muliro alipokea simu, lakini kufika tarehe 9 asubuhi watu wa Tanzania wale ambao walikuwa wanaenda maandamano wakapata mapolisi wameshika doria kila mahali, wakafunga kila mahali, hakuna kuingia kwa town, hakuna kuingia jiji. Walifunga barabara Arusha, wakafunga barabara Mbeya, wakafunga barabara Zanzibar, wakafunga barabara Tanga, wakafunga barabara Dar es Salaam, wakafunga barabara Dodoma na hizo town zingine. So Mama Samia Suluhu, unafanya kazi kinyume sheria. Watu wa Tanzania wanajua ya kwamba wewe sio rais wao, halafu hawajatambua vile uchaguzi ulifanywa, uchaguzi mkuu ulifanywa. So wako na maana ya kwenda maandamano. Hakuna haja ya kuzuia watu kufanya maandamano. Inafaa watu waachiliwe wafanye maandamano, watembee asubuhi mpaka jioni, wakisindikizwa na mapolisi, wakipewa ulinzi na mapolisi, alafu warudi nyumbani jioni. Wakisema kesho wanarauka, kesho warauke. Ndio shughuli zingine pia ziendelee, kwa sababu unajua watu hawezi kaa bila kufanya kazi, watu hawezi kaa bila kwenda kazi, lazima watu waende kazi ndio wapate pesa. So kama kuna wengine, kuna baadhi ya watu wa Tanzania wamesema hao wanataka kwenda maandamano kwa sababu wanapinga vitu fulani, wanaachiliwa wafanye maandamano ya amani, watembee kila mahali. Lakini hii yako ya kupiga watu risasi, kuzuia watu wasiingie town ni mbaya. Alafu tuko na ujumbe, tumefanya uchunguzi huko Zanzibar, kuna wajambazi tayari sahi wako rada, wanataka kukuja Dar es Salaam. Alafu wakikuja Dar es Salaam wana target Bongo. Wanasema hapo Bongo ndio kuna wafuasi wa Chadema, hiyo ndio maana wana target Bongo. So kitu naweza mwambia Mama Samia Suluhu, we time yako imeisha. Time yako imeisha kabisa. Na sisi kama Waafrika hatuwezi kaa chini tunaangalia mandugu zetu kutoka nchi zingine kama Tanzania, Uganda, Congo, Rwanda, Sudan wanadhulumiwa, alafu sisi tukae chini. Hatuwezi kaa chini. So sisi kama wananchi, kama Waafrika, hakuna kubembeleza mtu, hakuna kuomba mtu kiongozi yoyote ati tuende atumbembeleze tuishi Afrika. Tumezaliwa Afrika. Africa is our motherland. So nyinyi kama mko na tabia ya udikteta, hiyo lazima tuondoe. Na tumebaki na miaka michache sana tumalizane mambo ya udikteta Afrika. Kama ni mingi ni miaka 5. Tumalizane na mambo ya udikteta hapa Afrika. Na penye kuna shida kabisa hapa East Africa, penye kuna shida kabisa, sio nchi mingi, ni ziko chache sana. Tuko na shida Tanzania, na hii shida ya Tanzania imeanza tu juzi juzi sababu ya Mama Samia Suluhu, kwa sababu hao rais wengine walikuwa sawa.
John Pombe. John Pombe alikuwa sawa kabisa. Wale ambao walikuwa wanajaribu kuua Mheshimiwa Tundu Lissu, hao ni wale viongozi wa kitambo kama former president wa Tanzania Jakaya Kikwete. Hao ndio walikuwa wanajaribu kuua Tundu Lissu na hao wengine, hao vibaraka wa Mama Samia Suluhu. So tuko na shida Tanzania, tuko na shida Uganda. Uganda ndio bado naona tuko na political instability. Tuko na shida Kenya, lakini Kenya, sisi wa Kenya tumeshinda. Huyu rais wetu akicheza tunacheza na yeye, akileta shida tunamletea shida. Alafu tuko na shida Sudan, Sudan na South Sudan. Sudan tuliona ile tabia ambayo ni mbaya, mbaya kabisa, mbaya. Ile ni tabia mbaya against human right. Hakuna vile mnaweza tengeneza kikosi nyingine. Hii kikosi inaitwa RFS. RFS, ile tabia mlifanya ilikuwa mbaya kabisa. Hakuna vile mnaweza shoot tu watu, mnapiga watu risasi, mnapiga tu watu risasi. So hizo nchi nimehesabu ndio bado tuko na shida sana. Na DRC, nimesahau DRC, Democratic Republic of Congo. Sahii Democratic Republic of Congo, serikali hataki kusikiza wananchi. So umejua wananchi wakaenda wakatengeneza kikosi chao, na hiyo kikosi inaitwa M23. Na M23 saa hii inasemekana inapata support kutoka kwa nchi zingine kama Uganda, Rwanda, Burundi na nchi za nje. Wako na zile silaha noma noma sana. So mi kitu naweza ambia Waafrika, inafaa tubadilishe Afrika. Na kubadilisha Afrika sio lazima tuue watu ndio tubadilishe Afrika. Afrika tunabadilisha, lakini sio lazima tuue watu. Kubadilisha Afrika ni kung'oa wale viongozi wanafanya kazi na kinyume cha sheria, au ndio tunawang'oa. Tukishawang'oa, tunaweka wale viongozi wako sawa, wako sawa. So this time round, hiyo tabia tumeona sehemu mingi sana. So tumesema enough is enough. Hii ya Uganda na Tanzania ndio itakuwa ya mwisho. Na hii ya Uganda hii tunaona iko worse sana. Hii ya Uganda tuta combine effort. Sisi kama watu wa East Africa tuta combine effort. After combining effort, alafu tutaingia pale Uganda, alafu tuhakikishe ya kwamba Museveni ameenda nyumbani asubuhi na mapema. Sawa Afrika. So kwa majina mimi naitwa William Jahome. I'm from Kenya. Mimi siwezi nyamaza na wengine wanadhulumiwa, nao pia ni Waafrika. So naomba ukimaliza kuwatch video, ukimaliza kuwatch clip, una subscribe, una comment, like, then share. Thank you very much. Asanteni sana watu wa Afrika.